Fursa hii kuwapongeza halmashauri kwa maana ya hapa sasa ni mkurugenzi pamoja na watendaji wote, kwa sababu wameweza kutekeleza maelekezo haya kwa 100% kama ambavyo tunashuhudia. Tumesikia kupitia taarifa ambayo imesomwa hapa na afisa maendeleo ya jamii kwamba walitenga katika kipindi hicho cha mwaka wa fedha uliokamilika kwa maana 24/25 ilitengwa takriban bilioni 1.6 kama ambavyo tumesikia kupitia mapato ya ndani, lakini pia nadhani ni kupitia ile fedha ambayo sasa inakuwa inarudi kutoka mikopo hii ambayo mmekopeshwa, kwa sababu kama tunavyojua kwamba nyinyi mkikopeshwa lakini pia mkirudisha, manake inaingia kwenye mfuko mkubwa na yenyewe inaendelea kuzunguka kwa ajili ya kukopesha wengine na wengine. Kwa hivyo tunaona kwa mwaka huo walitenga bilioni 1.6 ambayo sasa leo kama tulivyosikia taarifa hizi shilingi milioni 187 ambazo tunazitoa leo ni ukamilishaji wa ile awamu ya nne, kwa maana robo ya nne kwa mwaka 24/25. Kwa hivyo nichukue fursa hii pia na mimi kuwapongeza sana kwa kutenga fedha hii na hatimaye leo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuitoa, kwa sababu kwenye maeneo mengine unakuta ni changamoto, pengine inatengwa ama haifikii ile 100% kama ambavyo imetakiwa. Lakini kwa sisi kupitia manispaa yetu inayoongozwa na mkurugenzi wetu Daktari Pima tumeweza kutekeleza hili, lakini na wasaidizi ambao wanamsaidia. Kwa hiyo na mimi ni wajibu wangu kuwapongeza sana, hongereni sana.
Sasa.
Ndugu wananchi, lakini na wale ambao leo mnapata mikopo hii, kwa maana ya vikundi vile ambavyo vimeweza kupitishwa na kuona vimekidhi vigezo. Tumesikia hapa, kwa sababu mpaka uweze kufikia katika hatua hii unatakiwa kwanza, kuna vigezo ambazo unatakiwa uweze kuvipitia, vile ambavyo vimeainishwa kwamba ili uweze kupata sifa sasa za kupata mkopo huu. Nyinyi pia tunawapongeza kwa sababu wapo wengi ambao wameomba, lakini kupitia hao mmeonekana nyinyi vikundi 8 ambavyo vimeainishwa leo ndio mmepata sifa. Kwa hivyo hili si jambo dogo, kwa sababu kwenye manispaa yetu ama kwenye wilaya yetu tunajua kabisa vikundi vilivyopo ni vingi na vilivyoomba ni vingi, lakini kuona nyinyi mmeweza kuwa na sifa na kuweza kukidhi na hatimaye leo kukabidhiwa vifaa hivi, lakini wengine kupewa mikopo, pia mnastahili pongezi, manake mmeweza kufanikisha yale ambayo yametakiwa, lakini pia mmeweza kuwa na miradi ama mmebuni miradi ambayo inaonekana kabisa ni miradi inayotekelezeka, na ndio maana ikaonekana fedha hii ikiletwa kwenu manake haitapotea, itakwenda kutekeleza malengo yaliyokusudiwa kulingana na maandiko ambayo nyinyi wenyewe mmeandika, na mwisho wa siku yatakwenda kusaidia kumwezesha kila mwanakikundi na mwananchi husika kwenye kikundi husika kuweza kupata fedha, na mwisho wa siku atakuwa amejikwamua kiuchumi. Lakini pia kama serikali mtaweza kufanikisha kurejesha fedha ambayo mmekopeshwa leo. Kwa hivyo si kazi ndogo, pia mnastahili kujipongeza. Sasa rai yangu kwenu wale ambao tunakwenda kupata mikopo hii kwa siku hii ya leo, wengine wamezungumza hapa, wamewaeleza nini ambacho mnapaswa kukifanya. Milioni 187,543,000 si fedha ndogo, ni fedha nyingi, na kama nilivyokwisha kusema, MC anasema sana, si ndio?
Sana.
Ni fedha nyingi, na kama nilivyokwisha kusema ni kwamba imepitia michakato mingi na walioomba ni wengi, lakini nyinyi mmeonekana mna sifa.
Sana sana.
Sasa tuwaombe, mkishapata fedha hizi, na kama tunavyojua mkishapewa fedha mnapewa ile grace period ya miezi mitatu, si ndio jamani? Mmepewa elimu ya kutosha najua. Kwa hiyo mtapata miezi mitatu kabla hujaanza kufanya rejesho lako la kwanza. Sisi rai yetu kwenu kama serikali, muhakikishe marejesho ambayo mnapaswa kuyarejesha myarejeshe kwa wakati, kwa sababu kama unavyoona unapewa miezi mitatu, manake uendelee kujipanga. Umeshapata chombo cha kutendea kazi miezi mitatu, wewe kazi yako ni kuendelea kukusanya fedha, lakini pia huku ukihakikisha kwamba unatenga ile fedha ambayo unapaswa kuirudisha kwa mwezi husika ukishafika, kwa maana baada ya miezi mitatu mwezi unaofuata unatakiwa uanze kurejesha. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unarejesha kwa wakati na kwa fedha ambayo umepangiwa. Lakini jambo la pili, kama tunavyojua mikopo hii haina riba, si ndio jamani? Kule kwingine tunaweza tukakopeshwa, lakini inakuwa na riba kubwa ambayo tena inakuwa ni mzigo kwa mwananchi. Lakini kwa hii mikopo haina riba. Umekopeshwa leo, kwa mfano leo inatolewa milioni 187. Tunatarajia baada ya mwaka mmoja milioni 187 inarudi kama ilivyo, hakuna pasenti yoyote ambayo inaongezeka. Hili si kubwa jamani? Wapi unaweza kupata mikopo umiza, tunaambiwa mara nyonya damu na vitu kama hivyo. Jambo kama hili kule ni ndoto, si ndio jamani? Sasa wewe wajibu wako ni kuhakikisha kwamba hii dhamana ambayo umepewa, hii hisani ambayo umepewa, na wewe ukarudishe hivyo hivyo, ili usiende kukiuka yale maelekezo, matakwa ya kisheria, kwa sababu ukifanya hivyo mwisho wa siku utatupelekea sasa na sisi tuchukue hatua nyingine za kisheria, tunaanza kusumbuana, jambo ambalo sio malengo, Sio matarajio ya serikali na sio maelekezo ya serikali kupitia ilani kama ambavyo nimesema. Lengo ni kwamba upate fedha ukatekeleze mradi na mwisho wa siku ujikwamue, uweze kujitengenezea kipato, lakini pia utengeneze ajira kwa wengine. Tunapitia changamoto ya ajira kama taifa, lakini kama dunia kwa ujumla. Lakini kupitia mikopo hii na miradi midogo midogo ambayo tunaitengeneza kwenye jamii zetu, tunategemea kwamba na sisi tukawe waajiri wa wengine. Yaani sikuone baada ya hapa wewe unaendelea kuwa na pengine kama ni mtu mmoja unaendelea kubaki yule yule. Tunatarajia kwamba baada ya hapa kama kikundi kina watu watano, kupitia mradi mnaokwenda kutekeleza, basi muajiri na wengine watano, 10 na kuendelea, ili pia sasa na nyinyi muweze kutoa mchango kwenye taifa wa kuhakikisha kwamba mnasaidia katika utatuzi wa changamoto ya ajira kwa kutoa ajira kwa vijana wenzenu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo rai yangu kwenu ni hiyo, kwamba kuhakikisha mnarejesha mikopo hii kwa wakati kama ambavyo imekusudiwa. Lakini pia mwende mkahamasishe na wananchi wengine. Nimefurahi kuona kwamba hapa tunao wengine ambao vikundi vingine ambao walishapata mkopo katika awamu zilizopita na wamekuja pena wengine na bidhaa zao pale kuonyesha kwamba ni kwa namna gani wao wamenufaika na wanaendelea kunufaika. Lakini pia wanatuonyesha kwa vitendo kwamba jambo hili linawezekana. Hata wewe ukipewa mkopo leo uone kwamba inawezekana kurejesha na kuendelea kusonga mbele kama wengine. Kwa hivyo niwapongeze pia wale wengine ambao walishapata mikopo katika awamu nyingine, kwa sababu nyinyi ni ushuhuda unaotembea. Wakina mama oye, vikundi safi. Lakini pia nielekeze sasa kwa maafisa maendeleo ya jamii ambao pia nyinyi ndio mnawasimamia hivi vikundi. Kwanza katika awamu hii tumeona kwamba hakuna kikundi cha watu wenye ulemavu, si ndio afisa maendeleo? Katika vikundi ambavyo vimepewa leo hatujaona kikundi cha watu wenye ulemavu. Sasa sijajua ni kwamba hawakuomba ama changamoto ni kitu gani, lakini mikopo hii inapaswa kutolewa kwenye makundi yote matatu. Kwa hivyo sasa niwaelekeze katika awamu nyingine tuhakikishe basi tunawajengea uwezo watu wenye ulemavu pia, ili tunapotoa katika awamu nyingine basi na wenyewe waweze kuwepo, ili tuhakikishe makundi yote tunayafikia. Inawezekana tumewafikia katika awamu zilizopita, lakini ni vizuri basi kwenye kila awamu tunaweza kuyafikia makundi yote kama ambavyo imekusudiwa kwa asilimia zile 4 4 mpaka na hii nyingine ya 2. Kwa hivyo tuhakikishe na wenyewe tunawahamasisha, na kama wana changamoto chache tuhakikishe kwamba tunazifanyia kazi ili na wenyewe waweze kuipata fursa hii adhimu ya kuwezeshwa kupata mkopo ili nao waweze kujikwamua kiuchumi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini pia niweze kuwaasa maafisa maendeleo ya jamii kwamba mnakabidhiwa leo vyombo vya usafiri hapa. Sasa hatutarajii kuona mnakwenda kuvitumia vyombo hivi katika shughuli zenu nyingine. Lengo la vyombo hivi ni kuhakikisha kwamba inawarahisishia katika utekelezaji wa majukumu ili muweze kuwafikia wananchi wote. Maana inawezekana ulikuwa unapata changamoto ya kushindwa kufika kwenye maeneo mengine, ama wewe kuweza kumove kutoka kule na kufika wilayani kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kutekeleza yale matakwa mengine yanayotakiwa, na wewe unashindwa kumove kwa haraka. Kwa hivyo vifaa hivi ambavyo utakabidhiwa vikusaidie kuhakikisha unatekeleza majukumu yao kiukamilifu, kwamba elimu inaweza kuwafikia wananchi kwenye kata ambayo unaisimamia, ili wananchi wote waweze kuhakikisha kwamba wanapata elimu hiyo, wanaanzisha vikundi na kupata fursa hii ya kuweza kuwezeshwa mikopo hii. Wakati ninafanya ziara za kutembelea kwenye kila kata na kusikiliza kero za wananchi, kuna baadhi ya maeneo tulienda na tukakuta kulingana na maswali ambayo wananchi wanauliza, unaweza ukapata picha kwamba inawezekana kwenye eneo hili wananchi hawajapata vizuri elimu kuhusiana na swala zima la mikopo inayotolewa na manispaa yetu na serikali yetu. Kwa sababu unafika sehemu mtu anakuuliza anakuambia mimi nafanya shughuli ya kuokota makopo, mkuu wa wilaya umekuja, naomba unisaidie niweze kupata mtaji wa kuweza kufanya shughuli mbali fulani ili na mimi niweze kujikwamua niondokane na kuokota nini makopo. Lakini mwingine anainuka anakwambia mimi ni kijana, tunaomba mtuletee viwanda, tuko hapa hatuna viwanda, hatuna. Sasa unajiuliza huyu yuko nchi gani? Yuko mahala gani? Mbona vijana kama yeye wameshawezeshwa na wameweza kujikwamua kiuchumi kwa kupata mkopo na wameanzisha miradi. Hivyo viwanda wanavyovisema, maanake mnaweza mkavianzisha kutumia mikopo ambayo mnapewa, mradi uwe na wazo kwamba unataka kutengeneza mradi gani, lakini huo mradi uwe na soko. Kwa hiyo ukiandika andiko kupitia maafisa maendeleo wanakusaidia, mwisho wa siku unapata. Kwa hivyo hii inatoa taswira kwamba pengine mahala pale either wananchi wale hawakuitumia vizuri fursa ambayo ipo kwamba elimu imetolewa lakini wao hawakuipata, au inawezekana afisa maendeleo hakutekeleza wajibu wake, si ndio jamani?
Kwa hivyo sasa nimefurahi mkurugenzi kwamba leo umewawezesha pia maafisa hawa ili wasipate sababu hizi ndogo ndogo kwamba wameshindwa kuwafikia wananchi, wameshindwa kuwapa elimu. Sisi tutakachotaka kuona kutoka kwao ni kuhakikisha sasa wanayafikia makundi yote kwa wakati, wanapeleka elimu iliyokusudiwa kwa wakati kwa wananchi, ili mwisho wa siku wananchi wote kule vijijini na maeneo mengine yote waweze kuichangamkia fursa hii na waweze kupata mikopo hii, na mwisho wa siku pasiwepo na watu ambao wanalalamika kama ambavyo nimesema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini pia niwatake muendelee sasa kuvijengea uwezo vikundi vingine, kwa sababu kama tulivyosikia inawezekana kuna vingine vinatoa taarifa ambazo ni za udanganyifu. Kama itaonekana wengine wanatoa taarifa za udanganyifu, pia tuwachukulie hatua, kwa sababu lengo ni kwamba utoe taarifa sahihi, uweze kuwezeshwa, upate mkopo, utekeleze mradi na wewe uweze kurejesha fedha. Sasa ukitoa taarifa ambazo sio sahihi kuanzia mwanzo, tumesikia ni miongoni mwa changamoto. Si sawa. Si sawa, kwa sababu utakuwa una dhamira ya kutaka kudanganya, si ndio jamani? Kwa nini utoe taarifa ambazo sio sahihi? Ni vizuri tuendelee kuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa sahihi kulingana na matamanio ya miradi ambayo wanaplani ama wanakusudia kuifanya. Kwa hivyo bado niwaombe maafisa maendeleo ya jamii muendelee kuwajengea uwezo wananchi hawa ili kuhakikisha changamoto kama hizi ambazo mmeziainisha hapa haziwepo mahali pengine, ili basi wale wote wenye nia ya dhati ya kutaka kupata fedha hizi ziweze kuwasaidia na mwisho wa siku waweze kujikwamua kiuchumi kama ambavyo tumekusudia. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote kwa ujumla sasa na makundi mengine, wale ambao tayari wamekwisha kuwa na vikundi, dirisha awamu nyingine limekwisha kufunguliwa, eh?
Dirisha sasa hivi limefunguliwa kwa ajili ya usajili.
Dirisha limefunguliwa kwa ajili ya usajili, na tumeelezwa hapa kwamba kwenye awamu inayokuja takriban milioni 760.4 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha, mkurugenzi ametuambia hapa, kuwawezesha makundi mengine. Kwa hivyo tuchangamkie fursa hiyo. Dirisha limefunguliwa kwa ajili ya usajili. Kwa hivyo kama nilivyosema, maafisa maendeleo muwaelimishe, muwatangazie wananchi wote, asiwepo yeyote ambaye hajasikia, aweze kusikia na kuchangamkia fursa hiyo, kujisajili, ili basi zile taratibu nyingine ziweze kuendelea na mwisho wa siku tuweze kufikia yale malengo ambayo wote tumeyakusudia, kuhakikisha kwamba fedha hii milioni 760.4 ambayo imetengwa basi na yenyewe inaweza kutolewa kwa wahusika ili na yenyewe ikaweze kuleta tija kama ambavyo imekusudiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jambo lingine sasa la mwisho, kama ambavyo katibu amezungumza hapa wa Chama cha Mapinduzi kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Yeye amezungumzia katika kipengele hicho kwa sababu yeye ndiyo mwenye kutekeleza ama kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi kingine kijacho, na hivyo basi ametualika katika mkutano ule wa kampeni ambao unatarajiwa kufanyika. Lakini mimi pia ni waase sasa, ni kipindi cha uchaguzi. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama Watanzania tunapokutana kwenye makundi mbalimbali kukumbushana, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashiriki vyema katika tukio hili muhimu kubwa la kitaifa, kwamba kwanza kushiriki katika matukio mazima ya kampeni. Kwa sasa kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba kampeni zimekwisha kuanza kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu wa Agosti na zinaendelea kwa vyama mbalimbali kuendelea kunadi sera zao. Kwa hivyo ni wajibu wetu kwenda kusikiliza ili mwisho wa siku sasa tarehe 29 mwezi Oktoba ikifika, uende kwenda kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi ambaye ataweza kutuongoza katika kipindi kingine cha miaka 5 inayokuja. Na hapa kama tunavyofahamu ya kwamba tunakwenda kuchagua viongozi watatu, kwa maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wabunge, lakini vile vile na waheshimiwa madiwani. Kwa hivyo ni jukumu letu sote sisi tuliopo hapa, lakini na wengine kuendelea kuwahamasisha kuhakikisha kila mmoja anatumia vema nafasi yake hiyo ya kidemokrasia kufanya maamuzi sahihi, ili basi ikifika tarehe 29 wote kabisa tuweze kujitokeza kuweza kupiga kura kuchagua kiongozi bora. Na pia tusisahau pia kuendelea kuliombea taifa letu la Tanzania, kwa sababu kama tunavyofahamu kipindi cha uchaguzi kunakuwa na mambo mengi, si ndio jamani? Na hii huwa tunatoa mfano kwa sababu tunashuhudia mataifa mengine, swala hili halipiti tu kirahisi rahisi, lakini tukiomba kila mmoja kwa imani yake na kuwaweka viongozi wetu wakuu mikononi mwa Mungu, lakini na Tume ya Taifa yenyewe ya Uchaguzi ambayo inasimamia zoezi hili, basi kuhakikisha kwamba tunavuka katika hali ya salama, amani na utulivu, ili haya ambayo tunayashuhudia hapa tuendelee kuyashuhudia katika vipindi vingine.
Kwa sababu tukipita katika hali tofauti na hii, manake katokezea pengine machafuko kidogo, hata haya tunayoshuhudia hapa hatutaweza, kwa sababu tutashindwa kukaa kwa amani, tutashindwa kupanga mipango yetu katika hali ya amani. Lakini tukipita vizuri, ninaamini kila kitu kitakwenda sawa na tutakutana tena hapa kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili muhimu kabisa la kitaifa la kutoa mikopo kwa makundi mengine ambayo sasa yatakuwa yamefanikiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.